Medani za siasa na uchumi ni kwamba mgombea ubunge wa jimbo la Kigoma Kusini kupitia chama cha Tanzania Democratic Alliance TADEA, Nashon Bidyanguze amewatahadharisha wananchi katika jimbo hilo kuachana tabia ya kutanguliza ushabiki wa vyama vya kisiasa ama wagombea katika kuwapata viongozi wa kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kuwataka kuzichambua sera na ahadi ambazo zinaweza kutekelezeka. Bidyanguze ambaye pia ni mwenyekiti wa TADEA wa mkoa wa Kigoma amesema uchaguzi wa mwaka huu ni kipimo tosha kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla katika kuchagua viongozi wenye dhamira ya dhati ya kulivusha taifa katika maendeleo na sio kujali ushabiki. Richard Katunka na taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa kampeni katika mji mdogo wa Nguruka wilayani Uvinza, mgombea ubunge jimbo la Kigoma Kusini kupitia TADEA Nashon Bidyanguze amesema kuchagua viongozi kwa ushabiki ama mbwembwe za kisiasa jukwani hakutakuwa na tija na kusisitiza wananchi kupima sera na ahadi za wagombea.
Yale mtakayoleta kama ni kero, mnasema niende kuombea kule bungeni. Mimi yale ambayo yatakuwa chini ya uwezo wangu, mimi nitakwambia hili na hili nitafanya, lakini hili na hili nitaenda bungeni kulizungumzia. Kwa mfano, katika kujenga hospitali na kujenga kituo cha polisi, manake lazima nikashughulike na waziri wa mambo ya ndani alete askari pale.
Tunachagua mbunge tunayedhani anaweza akatuunganisha sisi wote bila kujali vyama, udini, kabila wala ukanda.
Hata hivyo, amesema endapo atachaguliwa kuwa mbunge wa jimbo hilo atahakikisha anaanzisha mfuko maalum kwa makundi mbalimbali ya kijamii.
Kazi yake moja tu, ile fedha ni kwa ajili ya wajasiriamali. Nataka nitengeneze kizazi kinachokwenda mbele, sio kinachorudi nyuma, kinachodumaa. Hapana. Kina mama, mtakwenda kukopa fedha wa 200,000, wa 500,000, wa 1,000,000. Kama ni kundi mnataka 1,000,000, 3,000,000, ruksa.
Kampeni za udiwani, ubunge na urais zinaendelea nchini kote kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Ni Richard Katunka, Star TV, Kigoma.